Flatei.
Mheshimiwa Maasay anauliza wananchi wa Mbulu vijijini hawana mawasiliano ya simu wala minara katika kata ya Tumati, Yaeda, Ampa, Githim na Gorati. Je, serikali ina mpango gani wa kupeleka minara katika kata hizo? Swali hilo linatolewa majibu na naibu waziri wa ujenzi Mhandisi Edwin Ngonyani.
Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote iliainisha maeneo mbalimbali katika wilaya ya Mbulu likiwemo jimbo la Mbulu Vijijini na kuyaingiza maeneo hayo katika miradi mbalimbali inayoendelea kutekelezwa. Kijiji cha Yaeda Ampa kutoka kata ya Yaeda Ampa kimeingizwa katika zabuni ya mradi wa kufikisha huduma ya mawasiliano kwa maeneo ya mipakani na kanda maalum. Zabuni hii ilifunguliwa tarehe 27 Aprili 2017. Ni matumaini yetu kuwa kijiji cha Yaeda Ampa kitapata zabuni ya kufikisha huduma, kitapata kampuni ya kufikisha huduma ya mawasiliano na kuondoa kabisa tatizo la mawasiliano katika kata hiyo. Aidha, kata za Tumati, Githim na Gorati zimeingizwa katika orodha ya miradi itakayotekelezwa kutegemeana na upatikanaji wa fedha kuanzia mwaka wa fedha 2017/18.
Asante Mheshimiwa Flatei.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Nataka nimpe taarifa kwamba katika kata ya Haiderere kuna mnara umeanzishwa una miaka miwili wa Airtel haujamalizika kabisa huko foundation. Lakini je, sasa kwa kuwa kata ya Daampa na Tumati zinakaribiana, je, wizara iko tayari sasa kujenga mnara katikati ya kata hizi ili walau katika mnara ule tangazwa tenda kata hizi mbili zikapata mawasiliano? Swali la pili, kwa kuwa maeneo mengi mitandao haifiki, maeneo ya Endagi Chan, Enda Masak, Enda Argatat, Mungu wa Mono, Mungu Hai, Gemba kuna Gidamba. Serikali sasa utuambie una mpango gani tena wa kuingiza vijiji hivi na kata hizi ili walau basi jimbo langu lipate mawasiliano, ndugu mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi. Umeona swali hilo imesimama wabunge 42. Kwa hiyo jibu kwa kifupi, wajibu wote 42.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tutafuatilia mnara wa Airtel ambao amesema umekaa kwa muda mrefu katika kiwango cha msingi. Tutafuatilia tuone tatizo ni nini. La pili, kuhusu ombi la kujenga katikati ya zile kata mbili, tumepokea ombi lake na tutalifuatilia. Na vile vile vijiji vyote ambavyo amevitaja tumepokea ombi hili, tutaangalia namna ya kuyashughulikia ili hatimaye vijiji hivyo vyote vipate mawasiliano.
Asante Mheshimiwa Adadi, Mheshimiwa Nape, Mheshimiwa Bilago. Tuanze nao kwanza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kuniruhusu niulize swali la nyongeza. Matatizo ya mawasiliano ya Mbulu vijijini yanafanana sana na matatizo ambayo yako kule Amani, tarafa ya Amani, jimbo la Muheza, hususan kwenye kata za Misarai, Kwezitu, Mbomole na kwingineko. Sasa serikali ina mpango gani kupeleka minara kwenye sehemu hizo, tarafa hiyo ambayo kwa kweli mawasiliano ni tabu sana?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Balozi Adadi Rajabu, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa serikali ni kupeleka mawasiliano ya uhakika katika tarafa ya Amani ikiunganisha kata zote ambazo Mheshimiwa mbunge amezitaja.
Na nimwombe Mheshimiwa Balozi Adadi Rajabu tuwasiliane ofisini ili tupitie kwa pamoja tuone kata gani imesahaulika katika zile ambazo serikali tayari imeziingiza katika mipango yake ya kutekeleza mawasiliano kwa wote.
Asante Mheshimiwa, nishataja Nape, Bilago.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa tatizo la mawasiliano ya simu katika jimbo la Mtama ni mbaya kuliko ilivyo katika jimbo la Mbulu vijijini, kwa sababu katika tarafa tano, tarafa tatu mawasiliano ya simu ni tabu sana. Wakati mwingine inabidi upande juu ya mnazi au juu ya kichuguu ili uweze kuwasiliana. Na tulianza kupata matumaini baada ya kampuni ya Viatel kuanza kusambaza minara, tukadhani hali itarekebishika, lakini inaonekana kazi ile kama imesimama hivi sasa. Ni lini kazi ile itakamilika ili wananchi wangu waweze kufaidi matunda ya kazi nzuri ya mawasiliano ya simu katika jimbo la Mtama?
Mheshimiwa Waziri, majibu. Nataka kujua ni lini tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nape Nnauye, mbunge wa Mtama, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, haikubaliki kati ya tarafa tano, tarafa mbili tuzipate mawasiliano ya uhakika. Hiyo haikubaliki. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutalifuatilia hili, nini hasa kimesababisha ujenzi wa minara katika maeneo hayo kusimama, na baada ya hapo tutaangalia namna ya kushughulikia.
Asante Mheshimiwa Bilago.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo lililoko Mbulu vijijini linafanana kabisa na tatizo lililoko wilaya ya Kakonko. Wilaya ya Kakonko, kata za Nyamtukuza, Nyabibuye, Gwarama, Muhange, Kasuga na mwambao wote wa Burundi, simu zinaingiliana na mitambo ya Burundi, na hivyo wananchi wa wilaya ya Kakonko maeneo hayo yanayopakana na Burundi wanapata hasara kubwa sana kwa kuongeza vocha ambazo zinaliwa na mitandao ya Burundi. Sasa naomba commitment ya serikali hapa. Serikali inafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba wananchi hawa hawapati hasara katika matumizi yao ya simu? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Bilago kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo aliyoyataja kama alivyosema yako mpakani na tuna mipango maalum ya kushughulikia maeneo ya mipakani. Tutaenda kuangalia ni kwa nini hasa eneo lake bado halijaboreshwa kwa namna ambavyo ameeleza.
Asante Mheshimiwa, muda wetu tunaendelea. Wizara ni